Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Upasuaji wa maiti 8 za waathiriwa mafuriko hapa jijini Nairobi umebaini kuwa 8 hao waliaga dunia baada ya kufa maji. Nje ya makafani ya Nairobi Funeral Home, familia zimekuwa zikifika kutafuta miili ya wapendwa wao wanaodhaniwa kusombwa na maji ya mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha hapa jijini Nairobi usiku wa Ijumaa wiki jana. Miongoni mwa waliothibitishwa kufariki ni mwendeshaji wa bodaboda aliyesombwa na maji alipokuwa akijaribu kuvuka sehemu ambayo iliyokuwa imejaa maji. Mwanahabari Haman Kamariki alifika katika makafani hayo na sasa anatuletea taarifa ifuatayo.
Ameacha watoto wadogo, mmoja ndiye amejoin grade 10.
Huzuni na simanzi vilitanda katika makafani ya Nairobi Funeral Home, huku familia kadhaa zikifika kutafuta wapendwa wao wanaoshukiwa kufariki baada ya kusombwa na maji. Morris Nzau, rafiki yake Martin Akani, mwendeshaji wa bodaboda ambaye alisombwa na maji alipokuwa akijaribu kuvuka sehemu iliyokuwa imefurika maji majira ya saa 4 usiku, anaelezea jinsi Martin alivyokutana na mauti yake.
Kwa amepata mteja akienda side 3 from mahali tulikuwa tunabebea kwa stand yangu ni Jana Villa. So ile harakati wanavuka mto, maji ikawazidi nguvu, mteja akaruka, yeye akabaki aking'ang'ana. So during hii harakati ikawalemea pamoja na pikipiki.
John Muyonga, mjomba wa marehemu, anasema ilikuwa vigumu kwa familia kupata taarifa za kifo chake, kwani Martin hakuwahi amewasiliana nao kwa zaidi ya miaka 15.
Huyu kijana anaishi hapa miaka mingi sana, nyumbani akanyaki. So watu nyumbani vile unaweza kumuokoa kumsaidia imekuwa ni shida, kwa maana wanaona yeye hashikani na watu nyumbani, yeye atembee nyumbani, nyumbani mtu akikufa aendi. Ndio imekuwa mzito sasa, imekuwa msiku mkubwa sasa kwa familia sasa bila meta.
Wakati huo huo, uchunguzi wa maiti uliofanywa kwa miili 8 iliyopatikana umebaini kuwa wote walifariki kutokana na kuzama majini.
I've lost my younger brother. Alipatikana Ruaraka kwa Mathare River kama amedrown, and that's why tuko hapa cause autopsy imefanyika and kifo ilikuwa imefura.
Wanapiga kelele kwa gari, hakuna mtu anawasaidia. So tumeongea na hawa mpaka saa 9. Nobody came to rescue them.
Familia hizo pia zimelaumu serikali ya kitaifa pamoja na serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kile wanachosema ni kuchelewa kutoa usaidizi. Walalamikia mzigo wa gharama za mazishi na ada za makafani unaowakabili.
Serikali inafaa vitu kama hizo kifanyika, wanakuwa na watu wanaweza rescue watu. Sio kuongea tu ati tunatengeneza boat.
Waambie Wakenya wamefail because already they have failed. Hata hakuna kitu watatufanyia saa hii kulipa bill, sijui kutu compensate, it won't do anything because it won't bring our loved ones back.
Sasa sijui sister yangu wako wapi. Serikali nisaidie tu nipate dada yangu.
Hata hivyo, wanaharakati wa haki za binadamu wanasema serikali inapaswa kuchukua hatua za haraka zaidi, wakidai kuwa juhudi nyingi zinaelekezwa kwenye mawasiliano ya umma badala ya msaada wa moja kwa moja kwa waathiriwa.
We are being told that mortuary bills ama postmortem fees have been waived. But up to this moment, that has not been confirmed. Bado families wanaambiwa walipe. When you ask the mortuary officials, wanasema it has just been announced in the media, but there is no official communication. So we are wondering what is happening.
Familia hapa katika makafani ya City zinaomboleza, machozi ni mazito. Kwa wale ambao wamepata wapendwa wao, swali ni moja, watawezaje kuwafikisha nyumbani ili kuwapumzisha? Kwa sababu hata ada ya hapa katika makafani haya haijalipwa. Na wale ambao hawajapata wapendwa wao wana maswali mazito. Je, watawapata wakiwa hai au la? Lakini cha kushangaza, machozi yao yanajibiwa na kitu kimoja tu, siasa na majibu ambayo yanaonekana hayazai matunda. Haman Kamariki, KTN